Hatimaye Simba imefanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali michuano ya Azam Sports Federation baada kwenye hatua robo fainali hii mchezo uliotamatika kumchabanga Ihefu goli 5-1, mkono ambao Ihefu ameupokea kwa dakika 90 za mwamuzi. Simba anaingia nusu fainali ambapo anakutana na Azam FC. Nazungumza na Alwatan Ramadhan Ngoda hapa, mtangazaji kutoka Azam TV. Lengo ni kupata tathmini yake kile ambacho kimetokea hapa dakika 90. Ameonaje mchezo, kipi ambacho wana michezo tunapaswa kufahamu kilichotokea hapa na kupata maoni kiundani na kiukubwa wenye hadhi ya kimataifa. Naitwa Diego, niko na Olive Trend, tuzungumze na Alwatan. Sheikh, salamu alaykum.
Salam, vipi?
Salama. Kaifa?
Alhamdulillah.
Bwana, mimi nina bahati sana kukutana na wewe, jambo ambalo napenda.
Kweli, shukrani.
Alwatan, tumeshuhudia mnyama hapa akimchabanga Ihefu goli 5, ushindi mnono kweli kweli. Simba wanakwenda hatua ya nusu fainali kwa staili ya namna yake, tuseme hivi.
Ni kweli, na kwa namna moja au nyingine haishangazi kwa sababu ya kwanza malengo ambayo unaweza kusema ni lazima wawe nayo Simba. Ni timu kubwa na sidhani kama moja kati ya malengo yao ni kumaliza msimu bila taji lolote. Ni lazima uwe na kitu cha kujivunia. Kwa hiyo waliona kabisa moja kati ya vitu vya vinavyoweza kuwafanya wasitoke kapa msimu huu ni ile kombe. Ilikuwa ni nafasi kwanza ya kushinda na kuwafurahisha mashabiki wake, lakini pili ilikuwa ni nafasi kwa ajili ya kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo Ihefu wamekutana na hivyo vitu viwili na ubora wa Simba pia ukichanganyika ndani yake, quality ilionekana tangu kipindi cha kwanza na walitumia nafasi walizopata kipindi cha kwanza kumaliza mechi, kuifanya mechi iwe imekwisha ama iwe rahisi zaidi kwao na kuwapa mzigo mkubwa Ihefu kipindi cha pili, na ndio kitu ambacho walikifanya. Kwa hiyo kupata magoli manne kipindi cha kwanza ilikuwa ni mzigo mzito sana kwa Ihefu, na ilikuwa ni wakati mzuri wa Simba kuifanya mechi kuzidi kuwa kwa upande wao. Na nafikiri kocha Robertinho alikuwa na hiyo plan ya kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi cha kwanza anaimaliza mechi na akafanikiwa kwenye first half kufunga magoli manne.
Baada ya mabadiliko ya mwalimu Ihefu kipindi cha pili, Ihefu imecheza vizuri sana japo imeruhusu goli moja, lakini Simba wanaonekana kupata tabu sana. Nini ambacho uliona kimebadilika kwa Ihefu hasa kipindi cha pili? Kuna nyota kama Yakuba Soni aliingia kwenye kikosi, alibadilisha nini?
Nadhani ukiacha mabadiliko ya mchezaji kwa mchezaji, yani mabadiliko waliofanya kwa baadhi ya wachezaji kuingia, lakini kuna kitu kilibadilika ndani yao, na nafikiri ni kutokana na ile team talk ambayo walifanya Zuberi Katwila kwenye dressing room. Walikuja wakiona tayari tushafunga magoli manne na hii ni mechi ya knockout. Hatuna nafasi ya kufanya kitu kingine kwenye mechi nyingine zaidi ya dakika ambazo zimesalia 45. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wa sacrifice, wajitoe, na kujitoa kwao kuliwalipa walau kupata goli moja katika mechi hii, lakini pia kuliwagharimu kwa sababu hata goli lililofungwa ni goli ambalo lilikuta idadi yao nyuma ilikuwa ndogo zaidi kuliko Simba. Sako akatumia vyema pasi ya Chama na akaenda kuadhibu kwa kufunga goli la tano. Na hilo ni goli ambalo linafungwa baada ya kukoswa nafasi kama mbili hivi nyuma yake. Kwa hiyo uliona kabisa kwamba waliamua kujilipua, lakini kujilipua kwao hakukuwanufaisha zaidi ya kuwadhuru, kwa sababu walifunga goli moja na wakaruhusu goli moja kipindi cha pili na kufanya mechi imalizike kwa ushindi wa magoli 5 kwa Simba ambao wameupata dhidi ya Ihefu. Na binafsi licha ya ushindi wa Simba wa magoli 5-1, lakini haiharamishi kusema mechi ilikuwa ni nzuri sana. Mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu ilikuwa ni mechi ya wazi. Kila timu ilikuwa inataka kushambulia na kufanya mechi kuwa nzuri kwa upande wake. Na ndio kitu ambacho kimefanya tuone mechi ambayo ilikuwa ni attacking, mechi nzuri sana ya kutazama, dakika 90 ambazo zilikuwa zinachangamka muda wote. Tulikuwa tunaona ufundi, tulikuwa tunaona passings, tulikuwa tunaona crosses na kila kitu, pamoja na duels ambazo zilikuwa nyingi ni physical na nini. Kwa hiyo ndio mechi ya mpira wa miguu inakutanisha timu ambazo ni kubwa inavyotakiwa kuwa. Nilimuuliza kocha Robertinho kabla mechi nikamwambia huenda mechi ikawa ngumu kwa sababu ya unakutana na timu ambayo ni ya Premier League pia. Akasema of course ni ugumu ambao tunautarajia kwa sababu unakutana na timu ambayo ni kubwa. Sawa ni mechi ya shirikisho la Azam Sports, lakini ukicheza na opponent ambaye uko naye katika level moja, maana yake ni kwamba kuna ugumu fulani unaongezeka, na walijiandaa kwa hilo pia, na ndio maana unakuta mechi kipindi cha kwanza walihakikisha kwamba wanaimaliza.
Sawa. Nyota wa mchezo kwako utanitajia kwa upande wa Ihefu, kwa upande wa Simba, afu kwa mchezo kiujumla, mchezo wote.
Kwa upande wa Ihefu nyota ya mchezo atakuwa ni kocha Zuberi Katwila. Sidhani kama kwenye pitch kuna mtu ambaye kwangu mimi anastahili kuwa man of the match. Lakini kwa upande wa Simba obviously atakuwa ni Jean Baleke ambaye alimaliza mechi kipindi cha kwanza na alifanya mechi kuwa nyepesi zaidi kwa Simba kipindi cha pili hata baada ya yeye kutoka. Kwa hiyo alitumia vyema nafasi yake, alikuwa outstanding kwenye dakika 45 alizocheza kipindi cha kwanza kiasi cha kufunga magoli matatu, hat-trick nzuri kabisa, anaendeleza moto wake ambao alitoka nao Morocco akifunga bao moja licha ya Simba kupoteza katika ardhi ya Morocco. Kwa hiyo nafikiri kwa leo kwa Simba Yeye ndio atasalia kuwa nyota wa mchezo.
Okay. Kwa Simba ni yeye na kwa mchezo mzima ni yeye Baleke.
Of course hata kwa mchezo mzima yeye Jean Baleke atakuwa ni nyota wa mchezo kwa sababu ni mtu ambaye ameiathiri mechi kwa zaidi ya 80%. Magoli yake matatu aliyofunga, kama ingekuwa si magoli yake, ukitaka kujua umuhimu wa mtu katika hiyo mechi, toa alichokifanya, yani toa hiyo contribution yake ambayo amefanya, alafu angalia mechi inakuwaje.
Tuone mechi inaishaje.
Kwa hiyo magoli yake matatu ukiyatoa, ina maana mechi ingeisha kwa pressure sana. Hata kama magoli wangefanikiwa kufunga hayo magoli mawili Simba 2-1, ingekuwa bado game iko on na huenda wangecheza kwa pressure zaidi, Simba wangekaa nyuma zaidi, lakini walikuwa kwenye comfort zone kiasi cha kucheza kwa kushambulia, hata kama Ihefu walikuwa nao wanakuja wanashambulia. Kwa hiyo yeye ndio mtu ambaye ali impact haya matokeo ambayo yametokea katika dakika 90, so he deserves to be a man of the match.
Kuna story nzuri sana kwenye mchezo wa leo. Ukiacha kombe la FA ambalo limemalizika, wanakwenda kukutana tena kwenye ligi hawa watu. Ihefu kwenye uwanja wake wa nyumbani imekuwa timu ngumu sana. Ni sisi ni mashuhuda wa hilo. Young Africans kaangusha alama, Mbarali, Azam FC vile vile ameangusha alama. Simba atakwenda pale kupewa mbungi la namna yake kwa namna ambavyo unawatizama Ihefu kwenye michezo yao ya nyumbani.
Mara ya mwisho kwa Ihefu kupoteza mechi kwenye Premier League ilikuwa ni Benjamin Mkapa. Ya, ilikuwa ni Benjamin Mkapa. Tangu wapoteza mechi hiyo hawajapoteza mechi nyingine yoyote ile. Na walifungwa na Yanga kama sikosei. Ndio mechi yao ya mwisho kupoteza kwenye ligi. Sio tu uwanja nyumbani, wamekuwa very outstanding kwenye mechi zao ambazo wanacheza ugenini na nyumbani. Utakumbuka walishinda Dodoma pale. Ya, kwa hiyo ni timu ambayo kusema kweli imeimarika na ilikuwa ni swala la wakati kwa sababu timu walikuwa nayo, wachezaji kwa maana ya wachezaji walikuwa nao wachezaji wenye quality ya hali ya juu, na kuongezeka kina Yacouba Songne kumefanya timu iongezeke iwe na quality zaidi. Na unapokuwa na wachezaji wazuri, kinachokuwa kinasalia ni coaching staff. Yaani ni coaching tu. Ukiwa na coaching nzuri, benchi likiwa linafanya kazi yake ipasavyo, maana yake ni kwamba utakuwa ni hatari na utapata matokeo ya ushindi almost kwenye kila mechi. Kwa hiyo kitu ambacho tunatarajia wote ni kwamba mechi hiyo itakwenda kuwa ngumu, lakini kitu ambacho kinabakia kuwa uncertain ni nani ambaye atakwenda kupata alama tatu katika hiyo mechi. Ni mechi muhimu sana, ni mechi muhimu kwa Ihefu kuendelea kujiimarisha katika nafasi nzuri za msimamo. Unaweza ukasema kwamba kwani Ihefu mbona kama vile wako salama hivi hawawezi kushuka? Inawezekana kweli hawawezi kushuka, lakini hakuna mtu ambaye hahitaji league bonus kwa kumaliza nafasi nzuri zaidi. Hizo ndo, yani hicho ndio kitu ambacho kinafanya mechi ziendelee kuwa ngumu hata kwa timu ambayo tayari imeshafanikiwa kusalia katika ligi. Lakini kila timu inataka kupata pesa nyingi zaidi kutoka Azam TV ambazo zinatoka kulingana na nafasi ambayo timu imeshika. Kwa hiyo ukishika nafasi ya 7 tofauti na hela ambazo unapata ukishika nafasi ya 4, ukishika nafasi ya 5 and so on. Kwa hiyo naamini kila timu inataka kupata nafasi za juu zaidi to get more bonus, na hiyo ndio inafanya mechi iendelee kuwa ngumu. Na kwa Simba unaweza kufahamu kwamba bado wako kwenye title race mathematically, hawajapoteza hesabu za kuchukua ubingwa, na wanaamini kabisa kwamba ili wanufaike na kuteleza kwa mtu ambaye wanashindana naye ni lazima wao washinde mechi zao kwanza. Yaani haiwezekani kule Tanga wanasema kwamba ukienda kuomba mboga kwa jirani wewe uwe na ya kwako iliyochacha. Yaani uwe na ya kwako, yani wewe sio umuoneshe, yani uwe na ya kwako iliyochacha.
Umuonyeshe.
Kama ukikosa unakuja kula na hiyo hiyo iliyochacha, kwa sababu huwezi kwenda kuomba mboga alafu wewe hata kidogo huna. Kwa hiyo ukiwa unamwombea mtu njaa, pata kwanza wewe uwe uweke akiba kwanza cha kwako, alafu useme kwamba ngoja nimwangalie mtani atafanyaje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya mechi hii iendelee kuwa ngumu na muhimu zaidi kwa Simba. Lakini pia huenda ikawa ni warm up match kuelekea katika mechi ya dabi. Lazima uwe na winning spirit, uwe na winning mentality kwa wachezaji wako ili kuelekea katika mechi ya dabi. Ukiwa na winning mentality kuelekea katika mechi ya dabi inaongeza kitu kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo ukiacha mechi ya dabi pia una mechi nyingine ya robo finali, unaweza kuona ya ligi ya mabingwa. So ni mechi ngumu ambayo ni lazima pia wapate hiyo winning mentality. So hiyo ni mechi nzuri, lakini ni mechi ngumu pia.
Sawa. Alwata, nikushukuru sana kwa wakati wake. Hakika nimeenjoy, nimepata kile ambacho nilikuwa nataka kupata.
Shukrani.
Daku njema.
Asante na wewe pia.
Huyo ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mtangazaji kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi juu ya kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika Simba dhidi ya Ihefu. Mwanamichezo, kwa heri.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.